Now, journalists in Kirinyaga County have called on the government to do more to ensure the safety and media freedoms in the country are guaranteed. While marking World Press Freedom Day this year, the scribes drawn from Kirinyaga County noted there are growing attacks on journalists in their line of duty, a trend that is eroding gains made over the years to media freedoms. The scribes also planted more than 250 fruit trees at Karima Comprehensive School in Ndia constituency to mark the day. The initiative brought together journalists, teachers, parents and community leaders in an effort to promote environmental conservation and community engagement.
Naomba the government, if it can put like a department where when a journalist experiences some challenges or gets into depression, wanaweza enda wapewe counseling na waweze kurudia maisha yao ya kawaida, kwa sababu tumeona a lot of them wakipatwa na depression na wanaenda mpaka wanakufa. Hiyo si jambo ambayo tungetaka kuona. Tunataka kuona media ikikuzwa.
Kuna miti tofauti tofauti ya matunda, kuna avocado trees, kuna orange trees, kuna lemons, kuna peach na mingine mingi. So hii miti itasaidia shule yetu ya Karima, kwanza kwa wanafunzi wetu ambao area hii wazazi wengi walikata miti ya matunda.
Itaweza hata kusaidia even kurenovate the classrooms and even to improve the ground and still kuimprove even the infrastructure of this school.
Kwa kujitolea kwenu kuja kwa shule yetu, yaani mmefanya kitu muhimu sana kwa kuja kurembesha shule yetu, environment yetu itakuwa nzuri sana.